Bega kwa bega na mama.
Bega kwa bega na mama hoye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Comrade Hadija Nasir Ali, Mheshimiwa Mwenyekiti wa taasisi yetu ya Bega kwa Bega na Mama ndugu yangu Mitawi, viongozi wa serikali wote mlioko hapa, watendaji mbalimbali, lakini vile vile viongozi wa jogging clubs zilizoshiriki, mabibi na mabwana, vijana wenzangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia nimefika hapa Mkuranga asubuhi ya leo nyumbani katika kijiji hiki cha Njopeka hapa Lukanga na kupokelewa na wenyeji, ikiwa ni pamoja na vijana mliotembea kutoka Dar es Salaam kuingia ndani ya wilaya ya Mkuranga na sasa mnaendelea Kibiti. Kwa kusema ukweli, nimefurahi sana na namshukuru sana Mwenyezi Mungu pia kwa kukuteni muko na afya njema na ari ya kuweza kuendelea na jambo hili kubwa na la kihistoria la kumwenzi mwanaharakati wa harakati za ukombozi wa nchi yetu, mama yetu, bibi yetu Titi binti Mohamed. Hongereni sana. Ndugu zangu, nimekaribishwa hapa na mkuu wa wilaya kuwasalimieni. Naomba niwaambie ya kwamba jambo mnalolifanya ni jambo kubwa na ni jambo la kihistoria. Yawezekana miongoni mwenu wasiwe wanajua ukubwa wa jambo mnalolifanya, lakini niazimeni masikio yenu na mniazime fikra zenu zote na mawazo yenu, niwaambie ya kwamba kitu mnachokifanya mlichokianza kule Dar es Salaam mkaingia hapa Pwani na sasa mnaendelea mbele, ni jambo kubwa la kihistoria, na ninyi kwenye kumbukumbu zenu litabaki milele na milele mpaka mwisho wa uhai.
Amina.
Mwaka 99 mimi nilitembea matembezi yangu ya kwanza ya hisani mwaka 2000. Nilitembea kutoka Pugu Sekondari mpaka Karimjee. Ilikuwa ni katika harakati za kumwenzi baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati huo ikiwa ndio mwaka mmoja toka alipofariki. Vijana wa Pugu Sekondari tukaigiza vile ambavyo yeye alikuwa akitembea kutoka Pugu kwenda Posta kufanya harakati za kutafuta uhuru wa taifa letu. Jambo lile limeniingiza mimi na wenzangu katika historia. Tukatembea matembezi mengine mengi ya kutoka Dar es Salaam to Dodoma, na kule Zanzibar tukiwa umoja wa vijana tumefanya matembezi mengi sana ya kuwaenzi waasisi wetu. Yametujenga katika ari ya uzalendo na kuipenda nchi yetu. Lakini mimi ninapokaa na wenzangu leo siwi mnyonge wanapozungumzia juu ya harakati za maendeleo ya nchi yetu na wanapozungumzia juu ya harakati za ukombozi wa nchi yetu, nami ninalo la kusimulia, sibabaiki. Kwa hivyo na ninyi kwa kitendo hiki mnachokifanya cha kutoka Dar es Salaam mpaka Ikwiriri kuenzi maisha na harakati za mpigania uhuru Bibi Titi Mohamed na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania wa awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan, na wahakikishieni mnafanya jambo kubwa Na la kihistoria, na Mungu awabariki sana katika matembezi haya. Vijana hoye! Wako watu wanaweza kuja kuwadanganya juu ya maneno mbalimbali, hasa ikizingatiwa kwamba hali zetu za kimaisha na za kiuchumi. Atakuja mtu kukuleteni maneno, wenzenu wamepewa pesa, wenzenu wameambiwa hiki, wameahidiwa kile. Wewe kilichokuleta katika jambo hili iwe ni uzalendo wako, kufahamiana kwako na wenzako, kupata network, kumwambia siku moja mkuu wa wilaya utakapokwenda ofisini kwake, mimi ni kijana niliyeshiriki matembezi ya hisani ya kumwenzi Bibi Titi Mohamed na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hicho ndio kitambulisho chako. Asiwababaisheni mtu kwamba wewe utafanya kazi hii utalipwa hela. Utalipwa hela ngapi kutosheleze kutoka Dar es Salaam mpaka Ikwiriri ili kumalizie shida zako? Hela hiyo jina lake hela ngapi? Hakuna pesa utakayopewa ikawe thamani sawa na wewe utu wako, muda wako, nguvu zako, fikra zako ulizozitoa. Haipo thamani hiyo. Lililo kubwa hapa ni heshima yako ya wewe kujitolea na kitambulisho hiki. Na nakuomba sana mwenyekiti wa Bega kwa Bega, vijana hawa wote walioshiriki katika harakati hizi wapate siku ya mwisho aidha nishani ama cheti cha kutambuliwa kwao kwa ushiriki wa jambo hili kubwa. Hawa ni wazalendo. Hakuna hela itakayolipwa iwe atosheleze kwa kazi kubwa wanayoifanya leo, haipo. Asiwadanganye mtu yote. Tukisema leo tunawapa 100,000 moja, nguvu mlioitoa kutoka Dar es Salaam mpaka Ikwiriri inafanana na 100,000 mtakayopewa? Utakula leo, utakula kesho, haifiki kesho kutwa imeshakwisha. Mimi nawaombeni sana, mjivune kwa ushujaa na uzalendo wenu. Wapewe tuzo hawa. Na nakuombeni sana viongozi wetu wa serikali, atakapokuja Mheshimiwa Rais kuyapokea mapokezi haya, wachache kati yao, iwe ni mmoja anawakilisha wengine, watambuliwe na wapewe cheti kile na mwenyewe jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Bega kwa bega na mama oye!
Waasisi wetu hawa walifanya kazi kubwa. Mwalimu Nyerere alitembea kwa miguu kutoka Pugu kwenda Kariakoo kuhamasisha TANU ipate uhuru. Hawa kina Bibi Titi tunawaenzi leo walifanya kazi kubwa bure, hawakulipwa na mtu chochote. Mzee wetu marehemu Sheikh Abeid Amani Karume hakulipwa na mtu, walitoa uhai wao. Sie leo tunaikuta nchi hii kina Abdallah Ulega tunapewa na ubunge, tunapewa na uwaziri, na tunakula vizuri, tunafurahi na maisha. Ni kwa sababu ya wao walijitoa muhanga kwa ajili yetu, hawakujali kingine chochote. Sie watu wa leo twatanguliza mbele mambo ya kudanganyana. Na wahusieni vijana wenzangu, mimi sikutoka katika utajiri, mimi nilikuwa mtu wa chini kabisa. Wako watu wengi wananijua hapa, nimewaona. Watu wa Mbagala wengi wako hapa wananijua, wakina Yusufu wale wengi wananijua. Mimi nimekulia pale Mbagala, nimetoka Mikoroshini huko Mbagala, nini Tandika, nimehamia Mbagala pale kwa Kipati, watu wananijua. Nimetembea kwa miguu kutoka Muungano shule ya msingi mpaka Mbagala, nimetembea kwa miguu kutoka Forodhani shule ya msingi mpaka Mbagala kwa kukosa shilingi 5 ya kupanda daladala la UDA. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, wala sio mara 10.
Lakini leo ni waziri katika nchi hii, naitwa naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Ni kwa sababu wazee wetu, mashujaa wetu walifanya kazi kubwa, wakatutengenezea sisi barabara. Watoto wote wa taifa hili wana haki sawa. Iweje sisi leo watu watubabaishe kujitoa kutoka Dar es Salaam, tuna nguvu kufika hapa Ikwiriri kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, eti mtu atakesie kutupumbaza na kutudanganya kwa maneno? Na wapongezeni, na ninyi tutawatunzeni kwa matuzo yaliyokuwa mazuri sana, nawaambieni. Kwa hivyo la kwanza, mwenyekiti wa Bega kwa Bega, nimesema kama kijana, kwa sababu nimesikia maneno mengi yasiyo na maana yoyote. Nimesikia maneno mengi yasiyo na maana yoyote. Na kupongezeni ninyi vijana wenzetu mliobaki hapa kwa hiari yenu nyewe wenyewe. Hakuna mtu aliyewalazimisha, au sivyo jamani? Kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanafanya mchezo kuunga mkono harakati za rais. Rais hawapokei. Alafu wewe uambiwe eti sijui 10,000, 10,000 ina maana gani mbele ya kupokewa na rais? Sasa shangwe la ile Jumamosi liwe ni shangwe la kufa mtu. Tunataka tumuoneshe Mheshimiwa Rais kwamba anao vijana katika taifa hili wanaomuunga mkono katika harakati za kuipeleka mbele Tanzania yetu. Wakati wote tuko tayari. Watu walikwenda kupigana vita kule Kagera, wakatoa vitu vyao wao wenyewe. Watu hawafundishwi historia wakajua. Vita ya Kagera wazee wetu waliipigana, vyakula, kuku, nazi, ndizi zilichangwa humu. Mwalimu Nyerere alipiga wito tu, watu wakatoa vyakula majumbani kwao kwenda kuwapa askari wetu, vilitolewa vyakula. Leo anakuja mtu kutaka kutudanganya. Mimi nataka niwaambieni, nimefurahi sana ninyi mliobaki, na Mungu awabariki na mfike kwa salama kule. Na mwenyekiti, kwa kuanzia nawachangia mimi mbunge kijana, naibu waziri wa mifugo na uvuvi, askari wa Mama Samia Suluhu Hassan, mzigo huu wa milioni 2 na kukabidhiwa.
Umeiona?
Wako watu wanapitisha propaganda. Wako watu, vijana hoye, Mama Samia hoye. Wako watu wanaeneza propaganda. Haya, nisikilizeni sasa, namalizia maneno yangu. Wako watu wanaeneza propaganda ili kuwarudisheni nyuma katika harakati hii. Wanaeneza propaganda kwamba kuna mzigo hapa umekuja kutoka kwa mkubwa wanao hawa. Hakuna mzigo, mzigo ni michango yetu sisi wenzenu. Hiki chakula mnachokula, haya maji mnayokunywa yametokana na michango yetu sisi, harakati zinazofanywa na viongozi vijana wenzenu. Hakuna jambo lingine. Kwa hivyo hiyo ni zawadi yangu ya kwanza. Wako vijana hapa wanatoka Mkuranga, wako na ninyi, nawaona, nawafahamu kwa sura zao. Na ile Jumamosi, kwa sababu mimi nina makundi mengi ya jogging hapa, ni vile tu yalikuwa hayajaratibiwa vizuri, lakini nataka niwaombeni ruksa vijana wenzangu, na nataka niwaombe ruksa mwenyekiti wa Bega kwa Bega na mkuu wangu wa wilaya. Ile Jumamosi vijana wengine wengi wa Mkuranga watakaoanza kukaa kambi leo watakuja kuungana na ninyi kwa mchaka mchaka mkubwa pale Ikwiriri.
Hii hapa hii.
Lakini hawa waliotoka kutokea Dar es Salaam watambuliwe. Maana hawa daraja lao haliwezi kuwa sawa na yule atakayekuja siku hiyo. Ni lazima tukubaliane. Ni lazima tukubaliane na lazima tuelewane katika hili. Haiwezi kuwa sawa. Ndio protocol ilivyo. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana, lakini mkuu wa wilaya uniruhusu pia. Sasa nimemaliza maneno yale ya kiunaibu waziri. Nataka niseme maneno ya kiubunge kidogo. Wako vijana wangu hapa kutoka Mkuranga. Hawa vijana wa kutoka Mkuranga siku ya Jumamosi watakapomaliza, wakati wanarudi kule nyumbani, tutakutana Mkuranga kwa mkuu wa wilaya. Sasa ukifanya mchezo hapa mkuu wa wilaya, mpaka wa Kigamboni, Temeke, Ilala, wote watasema wametoka Mkuranga. Lakini haina shida, nataka niwaambie tuko pamoja na nyie. Hamtapata tabu. Mtalala katika magodoro, mtakula chakula, mtakunywa maji, na msifikiri kwamba wako watu hapa wanahisi kwamba sisi tunapiga maneno tu. Watoto wetu wamelala nyumbani. Mimi nimemleta mwanangu hapa, yuko hapa mwanangu, kwa sababu mimi
Bega kwa bega na mama.